Atakuja mgonjwa, atakuja mwenye shida, hajali kwenye mtaa, mtu ameugua taabani usiku, wanaenda kumwamsha. Hey, Marwa, jameni, Marwa tusaidie, jameni, mama fulani anaumwa, oh, yuko na shida. Naambia nitokeni hapo tafadhali, na wapo dakika 2 mnanisumbua, mimi nimelala. Wow. Yesu anasema matajiri wa jinsi hiyo hawawezi kama kuona ufalme wa Mungu aliye hai, hawawezi. Lakini je, mbinguni hakuna matajiri? Na hata leo hakuna waliookoka walio matajiri. Ibrahimu baba yetu wa imani alikuwa tajiri. Kuna mtu anaitwa Sulemani mwana wa Daudi. Sulemani mwana wa Daudi, utajiri wake hakuna ambaye ameisha uvunja hiyo rekodi yake, hayupo. Biblia inasema alifanya dhahabu katika mji wa Yerusalemu ikawa kama kokoto, ikawa kama haina chochote. Chumbani kwa Sulemani hata koti kama hii ilikuwa ya dhahabu, viatu vya mtoto yule mdogo mchanga vya dhahabu, karamu ya Sulemani ni ya dhahabu tupu, kijiko alicholia dhahabu tupu, cheni alizokuwa nazo dhahabu tupu, kila chochote. Wewe unasema ni Yesu gani huyo? Anasema matajiri hawawezi kuingia mbinguni. Matajiri ambao wana roho za korosho, roho za mashetani, roho za ajabu, wasioweza kuelewa wala kuthamini wengine, hao ni shida kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini matajiri wowote wa aina zozote wanaweza kuingia mbinguni. Sema amen. Yesu akawaambia, sikiliza, kwa wanadamu hilo haiwezekani, lakini kwa Mungu wote wanaweza kuingia mbinguni, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakashangaa mno, wakisema, kama mambo yakiwa hivyo, ni nani basi awezaye kuokoka? Ni nani basi awezaye kuokoka? Ndivyo na watu wanavyosema leo, hakuna hata mmoja anaweza kuokoka. Lakini Yesu akasema, kwa wanadamu hakuna awezaye kuokoka, lakini kwa Mungu wote, wote, wote wanaweza kuokoka. Wote. Mwingine anakuambia dini yetu sisi hatuokoki, siyo ya kwenu, lakini ya Mungu wanaokoka wote, ya Yesu wanaokoka wote, wa makabila yote, wa lugha zote, wa rangi zote, wa aina zote, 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 wanaokoka wote, wanaokoka wote, wote, wote wanaweza kuokoka. Sikia, kuokoka ni nini? Yakobo, napenda sana, sio Yakobo yule wa kweli, Yakobo wa Biblia, wa ukoo wa Yesu, baba yao na Wayahudi na Waisraeli, amekuwepo miaka mingi sana kabla Yesu hajazaliwa, karibu miaka 3000. Anaongea nini juu ya neno kuokoka? Katika Mwanzo sura ya 32 mstari wa 30 anasema hivi, kwa kuwa, sikiliza hiyo vizuri, kwa kuwa nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu sasa imeokoka. Haleluya! Haleluya! Kumbe kuokoka ni kuonana na Mungu uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso. Hiyo ndiyo kuokoka, ndiyo tafasiri yake. Na mtu yoyote aliyeonana na Mungu uso kwa uso hawezi akabaki kama hivyo. Sema amen.
Ndio maana nilikwambia tena, ilikuwa ni ngumu sana. Oh, hata Yesu anajua mwenyewe. Unasikiaga ngumu wewe cha mtoto, ilikuwa ngumu sana hiki kichwa kuokoka. Hata kifika hapa leo nihubiri na kufanya hivi ninavyovifanya, imegharimu mkono wa Yesu Kristo, sio jambo dogo. Mimi ndio nilikuwa siamini kabisa, afadhali wewe unajibu. Mimi nilikuwa napiga kabisa, hakuna dalili, hakuna cha nini, ni upumbavu, havipo, havipo. Lakini leo Yesu ninamwita Baba, ni Mwokozi, ameniokoa, amenibadilisha, maana nilikutana naye ana kwa ana, na lazima nimebadilika, nimeokolewa kweli. Niliwaambia tangu siku ile ya kwanza, wewe unavuta bangi, unakunywa, I mean, sijui unakunywa ama unavuta unga. Mimi nilikuwa nimekula mnyama, mnyama simba, mafuta ya simba yako hapa. Na mara zote napohubiri nawaambia hata watu wa serikali, hata polisi, ya kwamba kama asingelikuwa Yesu, serikali ya Tanzania wangekuwaje na kibarua kijawahi tokea kutoka kwangu. Ilikuwa balaa. Leo wewe unaniambia kuna kuokoka, sikuelewi. Hata mkatae wote, mimi nitabaki nasema nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Yesu anaokoa. Haleluya! Dini yetu sisi hatuokoki, ya kwenu. Wala mbinguni hakuna dini hata moja. Dini ya mbinguni ni Yesu Kristo. Hilo ndilo kanisa la mbinguni, na Yesu Kristo ni Mwokozi. Kwa yule anayepita na kusali ndani ya dini ya Yesu Kristo ni lazima awe ameokoka, maana Yesu ni Mwokozi, na lazima wawepo waliookolewa. Sema amen. Amen. Na sisi hatuokoki. Nimekaa hapo. Kama mimi nimeokoka, nafikiri hata Yesu anatoshea tu na mimi. Hata dunia yote akikataa kuokoka akabaki peke yake, anasema itosha. Kisumu twende, wewe nikikupata wewe tosha, wacha wakatae. Akipata na Mwarabu mmoja kule Uarabuni anasema Yesu tosha. Akapata na Mrusi mmoja mkomunisti aliyekuwa amini kama Mungu yupo, walioua watu kuliko Wakristo kuliko kitu kingine chochote. Mkomunisti mmoja wa Urusi ameokoka, akasema Yesu ni Mungu, ameokoka, Yesu ni Bwana, anasema tosha. Lakini sio tosha. Anasema katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 ya 2 mstari wa 4 ya kwamba Mungu ambaye anataka watu wote waokolewe na kujua yaliyo kweli, apende hata mmoja apotee. Anataka wote wafikirie wokovu, wafikirie toba na kweli na Yesu Kristo, ili tuende mbinguni. Maana Mungu alikuumba wewe, ni wa thamani, anakupenda, anakupenda kuliko dhahabu, anakupenda kuliko almasi, anakupenda kuliko tangawizi, anakupenda kuliko tembo, anakupenda, anakupenda kuliko chochote mwanadamu. Yesu anakupenda. Sikia, kuokoka kuna lugha hivi, virugaruga vingine vyetu hivi ni viruga tu vya jana jana hapa. Kuna mama yake na lugha zote duniani, na ndio mimi naangaliaga Watanzania wengine, mtu anakataa kuokoka. Mimi ni msomi. Msomi, umesoma nini? Kama ni wasomi, kama kuna nchi ambayo hayana wasomi ambayo ni sufuri, ni Tanzania. Wasikiliza tu hata mabungeni, hata wapi wanang'ang'ania vizungu, we inakuwa ze ze a aze aze aze. Useme kama ni zeze ya Kikuja ama ya Kijita tucheze.
Ze. Ze. Sikia, neno hili kuokoka limetokana na lugha ya Kiyunani ambayo ndio mama yake na lugha zote. Siku moja nikaambia watu wengine, wanaokokaga watu wasiosoma, hawa watu maskini maskini. Wewe unajua Kiyunani, unatuongelea makizungu ya ze ze ze. Njoo situongee Kiyunani kama umesoma wewe, au Kigiriki au Kiebrania. Hizo ndizo mama yake na lugha zote. Ukizijua hizo wewe ni mtaalamu. Sasa hii neno kuokoka ni neno ambalo linatokana na hiyo lugha ya Kiyunani, linaitwa sozo. Kwa lugha hiyo ya Kiyunani linaitwa sozo. Unaandika tu kama Kiswahili hivyo, SOZO, maneno manne au herufi nne tayari. Hiyo ndio maana ya kuokoka. Tafasiri yake inasemaje? Sozo ya Kiyunani maana yake ni kukombolewa, kuponywa au kufanywa kamili. Hiyo ndio maana ya neno kuokoka kwa lugha ya Kiyunani. Unajua haya mambo ni mambo ya vidini vya jana jana hivi, vya jana vimeletwaletwa tu hapa na wazungu na biashara ya wazungu, hata ni sio tudini tukubwa, utachichu mwenyewe. Lakini Yesu amelianzisha mwenyewe, na nimekwambia kama Yakobo mwenyewe ameanza wokovu tangu miaka ile 3000 kabla Yesu hajazaliwa. Mzee Yakobo anasema, kwa sababu nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu sasa imeokoka. Sikia neno kuokoka katika kitabu cha Zaburi imeandikwa mara 186, mara 186 kwenye Zaburi ya 68 mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi: Mungu kwetu sisi, Mungu wa mbinguni kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa. Kwa hiyo kama wewe Mungu wako huyo haokoi, nenda beba, peleka, hata mimi simtaki kabisa. Mimi nataka huyu Mungu ambaye ni Mungu wa kuokoa. Zaburi imeandikwa na Daudi miaka 600 kabla Yesu hajazaliwa. Daudi anaandika maneno haya, Zaburi 68 mstari wa 20, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa. Neno hili kuokoka katika kitabu cha Isaya limeandikwa mara 99, mara 99 kwa Kiswahili kile chenyewe, mara 99 neno kuokoka limeandikwa katika kitabu, katika sura ya 66 mstari wa 19 ya Isaya kuna maneno haya yanasema hivi: siku za mwisho nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, ili iwe ishara kwa ulimwengu. Au nikusomee, nakapenda sana. Isaya 66 mstari wa 19. Isaya 66 mstari wa 19. Sikia inavyosema: nami Mungu nitaweka ishara kati yao akina nani wasioamini, wanaokataa wokovu, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde. Wale wavutao upinde ni Waarabu, Watubali na Yavani na visiwa vilivyo mbali, watu wasiosikia habari yangu wala kuuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. Nitawatuma, nitaweka ishara kati yao, ishara kati yako wewe usiamini kuokoka. Ndio yetu sisi tuliokoka, tuliokuwa tunakunywa mafuta ya simba, lakini Yesu leo ametuokoa na tunakutangazia tukihubiri, tumeokoka, tunaenda mbinguni. Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana. Hiyo ni ishara yako. Mungu hataki siku akija aende kuhangaika hangaika. Watu wengine wanafikiri wanaposikia siku ya mwisho Mungu atahukumu. Sasa wanafikiri atakuja kama hakimu, anaweka hapo kiti, alafu na wewe unaenda unakaa pale, unaulizwa, wewe ndiye mama leo, wewe ndiye mke, sijui ulilalaga na mwanaume mwingine kwenye ile jiwe kubwa pale sekondari usiku siku ile, na siku ingine ukaenda kwenye machaka yale ya kule na mwingine tena, siku ingine umeenda Tarime ukaenda ukaona mwingine karibu umwe na nyoka. Ndio wewe. Hatafanya hivyo Mungu. Sikiliza, atakavyohukumu, atakapokuja tu akishatokea namna hii, sura yake ikikata na miguu na kichwa vikahama kutoka kwa miguu ikatokea hapo kwenye anga. Biblia inasema katika Zekaria ya kwamba wale waliomchoma na waliomkataa, waliompinga, waliomdhihaki, wote watakimbia uso wake, wote, hata uso wote wa vilindi vya bahari na milima yote ile ya kugarika itachomoka ikimbie, maana itasema hakuna ni nani atakayeweza kutufunika kwenye hasira yake kali, hayupo. Lakini wale waliomwamini, waliomkubali, hao peke yao watapanda, wataota mabawa, wakutane naye pale mawinguni, watamtukuza, wataungana naye, kisha wataenda mbinguni wakae milele na milele. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, tunakuhubiria kwamba ni Yesu, Yesu anayeokoa, anabadilisha kabisa, na Yesu mwenyewe ndiye amesema kwa wanadamu hakuna anayeweza kuokoka, bali kwa Mungu wote waweza kuokoka, wote. Kwa maana leo unaona majambazi sugu, majambazi wa kutisha wameokoka, wanampa Yesu maisha yao, wanaenda mbinguni. Waizi wameokoka. Miaka kama 15 iliyopita nilikuwa na rafiki yangu mmoja, Muhindi mmoja, alikuwa kwenye hospitali hii hapo ya Aga Khan, anaitwa Evans. Dr. Evans alikuwa ameokoka, anafanya kazi hapo Aga Khan, lakini watu wengi aliwahubiri, akawa anawaambia magonjwa yenu, matatizo yenu mengi pelekea Yesu. Na mara nyingi alituita akaniita mimi tukiombea wagonjwa wengine waliokuwa na kutibiwa hapo Aga Khan. Ni Muhindi na wingi wake anasema Yesu ni Mungu, Yesu ndiye Bwana, Mwokozi, Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi Yesu Kristo. Yeye kweli ndiye njia ya uzima kwa wale wanaomwamini. Lakini wewe tu mwenzangu na mimi hapa hakuna dini yetu sisi hatuokokaki. Kazana tu na yeye yako, utajua mtakakofika. Na tunakuuliza Yesu, kama watu hawaokoki duniani, alikuja kufanya nini? Yesu alikuwa hajavuta bangi, Yesu alikuwa hajalewa gongo, wala alikuwa hanywi viroba, kwamba alichanganyikiwa kutoka mbinguni akajikuta tu amefikia duniani. Sasa na kazi tu za kutangatanga, atembee tembea hapa ovyo ovyo, holela holela. Hapana, ilikuwa ni mpango kamili wake wa tangu kale, ya kwamba sababu shetani amewanyang'anya watu, amewadanganya, amewaogopesha. Sasa ni lazima niende niwaokoe, niwakomboe, niwalete katika uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaokoka maskini, tunaokoka wasomi, tunaokoka matajiri, tunaokoka wa kila aina. Waarabu nakwambia wanaokoka kuliko kawaida. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, kwa nini siku hizi Biblia mnazidi kupandisha? Nasema wewe karagabao, kama vitu vingine vinapanda wewe unafikiri la Mungu litakuwa limekaa hapo. Nikamwambia lakini swala la msingi ni hili. Zamani makabila yalikuwa machache yaliyookoka. Leo dunia yote na wachapishaji wa Biblia, Biblia nyingi wanapeleka Uarabuni, wanapeleka Urusi, wanapeleka India, wanapeleka Pakistan, na sehemu ambazo Wakorea kule ambao walikuwa waokokaji walikuwa ni watu wauaji wa ajabu, ni Biblia zinapelekwa huko. Kwa hiyo kama wewe huwezi kununua, unaona kama zinapanda karagabao. Mimi hata ikifika 800,000 na ununua tena nafurahia. Na Biblia nyingi, kuna ingine ya 30,000 50,000, hizo zinauzwa 50,000, wakati nainunua ilikuwa 35,000, na kuna ingine ninayo inauzwa 300,000. Kwa hiyo hata kama ziwe 800,000 nitanunua Biblia kwa raha. Mtu anaogopa kununua Biblia 20,000, lakini maji chinga akipita hapa hapigi kona, hachezi mbali, ameisha hivyo, chinga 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 chinga, hebu leta hiyo hapo tuone. Lakini kwenye Biblia sema hela nyingi hicho. Yoyote asiyejua maana ya Biblia anaona hela nyingi, lakini chochote kile ambacho mtu anakiona ni cha thamani kwake, hata kama ungemwambia milioni 800, anasema leta, leta, ninachotaka ni Biblia, usiniulize habari ya bei, wewe leta Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaokoka hapa hapa duniani, na Yesu amesema kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu wote wanaweza kuokoka, wote, wote, wote. Kulikuwa na malaya sugu, lakini leo wameokoka. Wengine namkumbuka, kuna mmoja huko kwetu Igoma, ni mama mchungaji mzuri sana, lakini alikuwa muuza kuku mbaya hatari. Lakini leo anasema Yesu ni Mungu. Oh, nani atanitoa kwa Yesu? Ukifika ukimuuliza dada, vipi habari ya kuweka mambo mchungaji, usinikumbushe, nitafia kwa Yesu. Yesu ni mtamu, Yesu ni mwema. Wewe kaa humo mwenye mapori. Na kuna mtu leo ameng'ang'ana eti ana muziki, mamuziki ya ajabu ajabu, hapo ndio watu wanang'ang'ana nayo. Unakuta hata kijana hata shule imemshinda, anakalia sijui nani nani. Na wengine hata leo kwanza hata muziki haipo. Wewe unasikia mtu anakumbia eti kuku kapanda basikeli mara kavaa raisoni, huo ni muziki. Si unaona hao watu ni wewe kabisa, ni wewe. Unao ni muziki. Nikaona mwingine anaimbiwa, anaimba sijui ni taarabu ile. Wanaimba wanaimba, wanafika mahali fulani eti mashetani yamepanda, mashetani yamepanda. Watu nao wanakazana, yes, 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 yes. Wewe Yesu nisaidie. Nikasema wanacheza kabisa, wamekazana kweli, karibu wanavunjika. Jamaa anawaimbia mashetani yamepanda, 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 mashetani yamepanda. Hayo yote ni mahame. Kulikuwa na wanamuziki kama kina Chidumule, walikuwa hapa kina Dr. Lemi, walikuwa hapa akina nani hao? Walikuwa hapa kina Makashi. Leo walishaokoka na wengine wametangulia mbinguni, na utawakuta wako. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Yeye ni Mwokozi wa wokovu. Sema amen. Nani kama Chidumule? Nani kama Dr. Remmy Ongala? Leo yuko mbinguni anaenjoy, tutamkuta. Akina Makashi wako wapi? Lakini leo wanasema Yesu ni Mungu. Wewe kuna wengine wanakotoka, wewe ndiko unakoenda. Utaliwa na simba utaisha. Mambo.
Ya mjini na habari ya mjini leo ni kuokoka tu, ni kuokoka, ni kuokoka. Hiyo ndio habari ya mjini, hiyo ndio habari ya mjini, hiyo ndio habari ya mjini, kuokoka, kuokoka. Na okokaje mchungaji? Hii kuokoka ni ya wanawake, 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 wanawake ndio wameandikiwa hapa, tumeambiwa wanawake ndio wanaokokaga peke yao. Hayo mambo bana wanaweza wanawake, wanawake. Wewe unamjua mwanaume? Wakitafuta wanaume na wewe humo wanaume, eti wanawake. Haya bwana. Ikawa tumeenda kuhubiri mahali fulani, jamaa anatuambia labda huyu mama mimi bana. Ukimwona miguu anatembea utafikiri anapiga fist. Wewe ndio unakataa Yesu, unasindikizia mwanamke. Pole. Wanaume yuko mmoja tu anaitwaga Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye mwanaume peke yake, huyo peke yake, huyo ndiye mwanaume. Hakuna mwanaume, ni Yesu peke yake. Wewe mimi kama ningelikuwa najidaisha wanaume ilikuwa ni mimi. Hata mama yangu alikuwa anajidaisha. Kwanza niko mrefu, nina viwango vizuri, alafu nikawa gaidi mbaya. Ndio maana nilikuwa nawaambia hapa, ningekuwa mnatuambia eti wewe tunahubiri kutafuta hela. Hela. Kwani mimi ningeamua hata nisiokoke tu nitafute hela nani? Si ningeenda tu nakusanya hata kwenye benki, naingia tu hivi mchana. Nilikuwa naweza ingia mchana tu nakusanya. Nawaambia nimekuja baba yenu, nataka hela hapa. Kaambia nini? Bado anasema ni chwa. Hakuna sura, hakuna kichwa. Ndio nataka hela, unaanza hapa nye nye nye. Yeah. Shut up. Lakini Yesu, tuseme nini juu ya Yesu? Biblia inasema nilikuwa nakwambia kupigana kwangu, nilikuwa natembea najisikia najidai. Wakati mwingine vita inapofika ndio ninafura, ninaonekana kama tembo, kama vile najaa dunia yote. Naona ni nani kama mimi? Kama ni kupigana nilikuwa hakuna mtu naweza pigana naye mimi. Hata hao wanabeba mavyuma vyuma eti wamejaa nyama. Nilikuwa naangalia, siku moja niliwahi kumwambia mwingine, unaleta nyama? Hey, pole, nyama na kumchapa. Nilipomwambia kumchapa, yeye akajifanya. Akamwambia yeye. Akamwambia wewe ndiye mtamu. Wacha nikuonyeshe kidogo. Unakuja umemaanisha au unapupu? Jamaa akarudi nyuma. Ndio hivi hii njemba. Yaani hata na maninofu yote haya bado ananiambia vitu vya namna hii. Huyu ni mtu wa namna gani? Akamwambia hii ni gogogo. Unajuaga gogo? Inachanganyaga na sangara. Sangara kikurupuka, hata kama sangara analingana hizi speaker. Ura, kikikuta kimeza gogogo pa akipiga hivi anabaki ha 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 ha. Wewe nini? Yesu ni mwanaume, wewe wacha mchezo wako. Yesu wacha. Hata ndugu zangu, wazazi wangu wanasemaga kila wanapofika mahali hapo hawana maneno mengi, hata wao ukikutana nao wanakuambia nyamaza, nyamaza tu, wacha ikomee hapo. Yesu ni mwanaume, huyo ndiye mwanaume peke yake, wengine wote ni wanawake. Tunatakiwa tuende tumfuate Yesu, tumwendee yeye aliye msingi na njia na kweli na wokovu wa milele, Yesu Kristo. Mimi mchungaji bado kijana, kijana kweli, kijana kweli, naweza kuokoka.
Wewe unatuona sisi mabibi wote, vijana wanaokoka, wasichana warembo wote wako hapa, na wengine si tu walioko hapa, wengine wamejaa humu ndani. Ninampenda kijana mmoja anaitwa Yusufu mwana wa Yakobo. Yusufu alipouzwa huko Misri, alipofika kwenye nyumba hiyo ya Potifa, aliponunuliwa kama mfanyakazi, ile ni mwanamke la yule jamaa likamtamani, likampenda mpaka linazimia, mpaka alili hata kula. Nasema ye Yusufu, unasemaje kwenu ni wapi? Yusufu anamwambia mimi ni Mwebrania, mtu wa Israeli, lakini hapa nimeuzwa kama mtumwa, na huko kwetu tunamjua Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Yusufu, kwenu huko ndio wako warembo, huko Kalembo. Yusufu akamwambia utajicho, Mungu huyu mimi huwezi kunidanganya chochote wewe. Kwenye nyumba hii ba mume wako alinikabidhi vitu vyote kasoro wewe. Kila wakati ninamwendea, kumbe ubakaji ulianza siku nyingi hata wa wanawake. Leo hivi wanajisheweshewa kwa sababu tu ya ukimwi. Ukimwi tu anafikiria nikienda kukamata kwa Mungu, kama hili ni gonjwa hili. Kumbe walianza hata na wanawake kukamata tangu zamani. Inaendaenda kila saa. Yusufu, mpango wetu je? Ndio wewe. Mama, hivi una matatizo gani lakini jamani? Unajua malaya anakuwa kama mweo vile. Ndio maana maandiko juzi alituambia zinaa na ulevi huondoa fahamu za wanadamu. Mwezi alishakataa hiyo biashara, niko Yusufu, sitaki. Mimi nimeokoka, mimi nina Yesu aliye hai. Nitakupa nusu, nitakupa chochote unachotaka. Mimi ni mke wa mtu mkubwa hapa, naweza hata nikakuanzia ruhusa ukarudi kwetu. Wewe ndio unanirudisha wewe. Aliyenileta hapa Mungu amenileta hapa kwa makusudi, hata kama nimeuzwa, siku akitaka Mungu wangu nitarudi tu, sio kwa mambo ya kurudi ya ujinga kama huo. Ondoka. Malaya Bwana ni kitu cha ajabu sana. Siku nyingine mwanaume akasafiri wakaenda huku mbali. Nikaona huyu Yusufu mpaka nipate hapa mbele. Nikamwendea. Yusufu alikuwa anafanya usafi, anaendelea na kazi zake za kusafisha nyumba. Nikaenda, alijavaa nguo yoyote ya ndani wala cha nini, nimefunika tu kanguo kadogo huku na nguo nyingine inakomea hapa kwenye matiti, niko kifua wazi. Kaenda pole pole. Hapo nikamkuta hapa. Nikamwambia, alikuwa amegeukia kwenye ukuta, akasikia tu Yusufu, hivi mama, kuna nini? Akasema kuna nini leo? Ndio mashetani amepanda kabisa, na leo lazima biashara ieleweke. Unajua huyu mzee ameenda nchi za mbali kabisa, alafu hapa hamna, yaani wewe bana. Yusufu wa watu akamwambia, mama, nilishakwambia mimi nimekabidhiwa vitu vingine vyote ndani ya nyumba yako, kasoro wewe. Wewe hapana. Kwa mujibu wa Mungu wangu aliye mbinguni, mke wa mtu siruhusiwi kugusa hata tone. Wachana na mimi. Oh, Yusufu alipojibu hivyo, ile mama likaona leo hamna, kwa sababu jamaa yupo asili kwamba anaweza kutoka kazini. Yusufu akasema, mama, najua waliookoka wana akili ndefu. Akaona humu ni chumbani na limeisha sala ili mapepo yamelipanda, ninafanyaje? Wacha niwe mpole. Kamwambia mama, tulia tu, sasa una wasiwasi gani? Wewe tulia, yaani mimi leo sina shida, niko mpole kama nini. Kumbe kajamaa kanaenda kanajivua kwenye kanzu pole pole, akatoa mkono wa kwanza, sema hapo sawa mama, huku kanaendelea mama, yaani leo na hata kesho mpaka kesho hakuna shida. Asa Unasema kweli Yusufu, Yusufu jamani, nimekutafuta miaka mingi kweli. Jamani Yusufu, Yusufu, Yusufu. Akasema yaani mama, mimi tayari kabisa. Akatoa tena mkono wa pili. Alipotoa mkono wa pili, chubwi kuchawa she nje. Limama lipoona limekosa, nikaona nitaumbuka, nikaanza kujiuliza, walinzi nini mama nini mama nini, amefanyaje? Amenipaka. Mwongo mkubwa. Mashetani tu yanakupelekesha watu. Maisha bwana, umalaya ni mbaya sana. Watu mpaka wanazini na ng'ombe, wanazini na mbwa, wanazini na kondoo. Ni hatari. Kajamaa alikimbia huko nje, walinzi wakaona kamata, wakamwambia bwana, umezini, umembaka mke wa bosi wako. Akamwambia jamani, sijawahi na sina mpango, sielewi kabisa, na wala siwezi nikampenda upumbavu Mungu wangu, siwezi, sijawahi. Yeye lolote analotaka afanye, lakini mimi sijawahi kabisa. Wakamweka gerezani, lakini mwisho wake, kwa sababu walimwonea na alikuwa ni kweli hajafanya, mwisho alitoka huko Yusufu akawa waziri mkuu katika nchi ya ugeni ya Misri. Sema amen. Sema amen. Wanaokoka vijana wabichi kabisa, wanasimamia imani yao, wamesimama, si kwamba ni hanifu, ni wazima, wako sawa, lakini ni kwa sababu Yesu ameokoa, wameokoka, wanakwenda mbinguni, wanakwenda mbinguni. Yesu ni Bwana katika maisha yao, maana watu wa kila kabila, watu wa jinsia zote, vijana na wazee, wanaokoka wote, wote wanaokoka, wote wanaweza kuokoka. Simama juu tu. Nataka nikueleze haya mahubiri yanakutosha sana. Yesu akawaambia watu siku moja, nimefanya mambo mengi kwenu,